Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Karibu katika kipindi chetu kizuri cha Sibuka ili tuweze kutafakari maneno ya Mungu. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku, napatikana katika mkoa wa Mbeya, kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani kwa mchungaji Dr. Andongwisye Bukuku. Karibu sana. Basi nianze kuomba Mungu ili tuweze kujifunza somo zuri la leo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakukaribisha katika kipindi hiki. Roho Mtakatifu niatamie, shika ufahamu wangu, akili zangu, ili niweze kuongea na wasikilizaji popote pale wanaponisikiliza. Kwa damu ya Yesu Kristo, Baba, ninaomba nikishukuru. Amen. Majina yangu ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Ninapatikana katika mkoa wa Mbeya, Tanzania, kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani. Leo tutajifunza somo ambalo linasema ufanye nini unapokutana na taabu au unapoangukia kwenye shida na taabu. Ufanye nini unapoangukia kwenye shida na taabu? Unajua kawaida mwanadamu mwenye mwili huu anakutana na mambo mengi magumu. Wakati mwingine anakutana na changamoto nyingi za maisha, anakutana na taabu nyingi. Japokuwa unakuta unampenda Mungu, umejihudhurisha sana hata kanisani, umekuwa mwombaji, umekuwa ukitoa sadaka, mchungaji wako anakufahamu vizuri, hata washirika wenzio wanakufahamu vizuri, pamoja na jamii unayoishi pengine wanakufahamu vizuri. Ila tu inatokea kuna wakati unakutana na misukosuko, unakutana na mambo magumu, unakutana na mambo ya kufadhaisha. Wakati mwingine wengine wanaumwa au wengine uchumi unadorora, ama unakuta labda watoto wanasumbua, mambo mengi, labda ndoa inasumbua, ama unakuta mambo mengi ambayo unatazamia yangeenda vizuri, unakuta yanaenda vibaya. Sasa ufanye nini unapoona mambo kama hayo yanakukuta wewe ndugu yangu? Uwe baba, uwe mama, uwe na elimu, uwe huna elimu, uwe una pesa, huna pesa, lakini kawaida ya mwanadamu anakutana na mambo mazito sana. Katika Yohana 16 ule mstari wa 33, neno la Mungu linasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nitarudia tena, neno la Mungu hapa linasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maneno haya Yesu Kristo aliyasema kwa wanafunzi wake kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Dhiki ni furushi kubwa lililokusanya matatizo ya aina mbalimbali. Wengine hawana mahali pa kulala, wengine ni njaa, wengine kuna vita, wengine ukoo hauelewani, labda watu wamefarakana katika ndoa kama nilivyosema, ama watoto wenyewe wanasumbua, ama maisha hayaendi kama mtu alivyokuwa anatarajia. Anapata dhiki, anakuwa akilia, anakuwa akisumbuka. Sasa Mungu akawaambia wanafunzi, Yesu Kristo akawaambia wanafunzi kwamba duniani, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na sehemu nyingine neno la Mungu linasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada unaopatikana wakati wa mateso. Unaona haya mateso yanayopatikana kwa watu wa Mungu, kwa watu labda hata watumishi wa Mungu, ni nini suluhisho lake? Kwa hiyo ndio maana tunataka tujifunze hili somo leo kwamba ufanye nini sasa unapoangukia kwenye shida na taabu. Wewe umekuwa mmojawapo, umeangukia kwenye shida na taabu. Una ndugu zako unawauguza, labda hawapati hata nafuu. Unaona, una watoto labda wanaumwa, wameshindwa, unashindwa kabisa kwamba sasa jamani nifanye nini? Labda umewapeleka hospitalini mpaka pesa zimeisha, ufanye nini? Bado liko tumaini. Leo ninakuletea habari njema kwamba tunatakiwa kuelekeza macho yetu mbele za Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Zaburi ile 121, naipenda sana, kuna mstari wa kwanza mpaka wa sita, anasema Daudi akasema, nitayainua macho yangu Niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sasa huyo alikuwa ni mfalme, lakini akasema kwamba nitayainua macho yangu juu, niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anaposema niitazame milima, alikuwa anamaanisha pengine watazame watu walio juu, pengine watazame watu wenye pesa, pengine watazame watu ambao wanafahamika vizuri. Lakini aligundua kwamba msaada wake hauwezi kutoka huko. Akagundua kwamba msaada pekee ni kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa hapa tujifunze kwamba ufanye nini sasa. Namba moja, nataka kukuambia kwamba namba moja kwamba mtegemee Mungu kwa maombi. Mtegemee Mungu kwa maombi. Mtegemee Mungu kwa maombi. Ndugu yangu, tunapomuomba Mungu tukiwa na shida, ndipo Mungu anapofungua milango, ndipo Mungu anapotengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, ndipo Mungu anapoleta wepesi, ndipo Mungu anapokutana na haja zetu na majaribu yale tunayokutana nayo na changamoto hizo tunazokutana nazo. Unaposoma kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya! Kumbe usibebe mzigo peke yako, mpelekee Mungu matatizo yako. Anaposema msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo, katika kila neno, tumjulishe Mungu, tumuombe Mungu. Anasema haja zenu na zijulikane na Mungu, haja yangu ijulikane na Mungu. Hapo tunapomjulisha Mungu haja zetu, tunapomwambia Mungu haja zetu, hamu, kile ambacho tunataka Mungu atufanyie katika maisha yetu, Mungu wa mbinguni atafanya. Kwa hiyo namba moja, mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu, usitegemee waganga wa kienyeji, usitegemee hirizi, usitegemee madawa ya kienyeji. Mwangalie Mungu katika tatizo lako. Unajua watu wengine wanapokuta ndoa zinasumbua, anaondoka. Siku hizi unakuta kuna mabango yameandikwa kwamba kuna dawa za mapenzi, sijui kuna nani, sijui kuna babu, akikupa hiyo dawa ndoa yako itasimama. Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, popote unaponisikiliza, jibu liko kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Jibu liko kwa Yesu Kristo. Usije ukaenda huko. Wengi wameenda huko wakapewa vitu visivyofaa, wakakuta mambo ndio yamekuwa mabaya kuliko alivyotarajia. Hapa neno la Mungu linatuambia haja zetu zijulikane na Mungu. Haja yako ni nini? Labda uchumi umedorora, haja yako ni nini? Labda afya yako imekuwa mbaya, haja yako ni nini? Labda ndoa yako inasumbua. Hiyo inaweza ikawa ni haja ya moyo wako, ili ndoa isisumbue, ili afya isisumbue, ili watoto wasisumbue. Nenda kwa Bwana Yesu. Hakika na kuhakikishia, unapokwenda kwa Bwana Yesu, Yesu anatengeneza njia mahali pasipo njia. Chukua hatua ya kufunga na kuomba. Chukua hatua ya kufunga na kuomba. Unajua katika dunia hii kuna silaha za aina mbalimbali. Kwa mfano, kama mtu anataka kwenda kufyeka majani, atatumia slashers, ile kwanja, anaweza akafyeka majani. Lakini akitaka kuangusha labda matawi madogo madogo, atatumia panga, atakata yale matawi. Kama anataka kukata mti, basi atatumia shoka. Unaona, hizi ni aina za zana ambazo mtu anaweza zikamsaidia katika kusafisha shamba na kadhalika na kadhalika. Lakini je, utatumia silaha gani? Pale unapoona mambo yamekutaiti, pale ambapo unaona maji yamefika shingoni. Nataka kuongea na wale ambao unaona kabisa mzigo huu umefika shingoni, maji yamefika shingoni, siwezi kuvuka, ninahitaji msaada. Wewe ndiye ninayekuangalia, unayenisikiliza, na mimi ninakuangalia kwamba sasa ni kuchukua hatua ya maombi, maombi ya nguvu, maombi ya kufunga na kuomba. Haleluya, haleluya. Utakapochukua hatua hiyo, ukachukua hatua hiyo ya kuomba na kufunga, utaona Mungu anaingilia kati, anajibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Namba 2, mwite Mungu kwa njia ya maombi. Mwite Mungu kwa njia ya maombi. Ile Zaburi 118 mstari wa 5 mpaka wa 7, neno la Mungu linasema, katika shida yangu nalimlilia Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo unatakiwa umwite Mungu. Na unapomwita Mungu anasikia. Namba 1 nimesema mtegemee Mungu. Unajua unapomtegemea Mungu ina maana mawazo yako, fikra zako, hamu ya moyo wako unaelekeza kwa Mungu. Sasa unapoelekeza kwa Mungu, namba 2 ndio unaingia kwenye maombi sasa. Kwamba sasa mimi tegemeo langu niende kwa Mungu. Ndipo unaingia kwenye maombi. Unapoingia katika maombi ya kufunga na kuomba, utaona Mungu anakusaidia, Mungu anakutetea. Haleluya, haleluya. Unaomba Mungu. Jamani, ninaposema kuomba Mungu, sio kuomba kifupi. Maana wengine wanaweza kaomba Mungu, akaomba sala ya Bwana. Sasa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Anamaliza ile sala yote anasema amen. Unajua ile sala ya Bwana ni nzuri, lakini ile sala ya Bwana ni msingi wa maombi. Unaposema Baba yetu aliye mbinguni, sasa unaanza kuomba Baba uliye mbinguni, unaelekeza mawazo yako kwa Mungu aliye juu. Unasema ufalme wako uje, unaanza kuita ule ufalme wa Mungu kwamba Mungu ashuke. Haleluya, na mapenzi yake yatimizwe. Kwa hiyo ina maana vile ni vipengele, ni msingi wa maombi ya watu wa Mungu. Usikremu tu hiyo sala, yani usikariri tu hiyo sala ukaomba mpaka mwisho ukasema hapa nimeomba. Hapana, maombi yale ya kumwomba Mungu, yale ya kujitoa mbele za Mungu. Mwite Mungu kwa njia ya maombi. Daudi hapa alisema katika shida yangu nalimwita Bwana. Daudi alikuwa na shida, akamwita Mungu. Sasa ile shida inayokupata, usimwite tu haraka haraka ukaondoka. Usiombe maombi kama yale ya kula ugali. Hapana, unatakiwa uombe Mungu maombi ya kujifunga mkanda tumboni, maombi ya kujitoa. Unaweza ukaamua ukachukua siku 3 za kufunga na kuomba, labda unakula jioni, ukachukua labda siku 4 au wiki moja ama wiki 2, unakula jioni, unapata maji, huku uko kwenye mzigo wa kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapofundisha hili somo nina uhakika, ninaposema kwamba ukiomba Mungu anakusaidia, ni kweli Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimemwona Mungu. Mimi mwenyewe nimewahi kukutana na changamoto nyingi, lakini niliangalia juu mbinguni, nikamwangalia Yesu awe msaada katika maisha yangu. Nikawa ninamuomba Mungu aweze kunisaidia, aweze kunitetea. Unaona, na Mungu alinijibu na Mungu akanisaidia. Kwa hiyo na wewe unatakiwa umwite Mungu ili aweze kukusaidia. Haleluya, haleluya. Namba 3, shikilia neno la Mungu. Shika neno la Mungu, ujae neno la Mungu. Katika Wakolosai 3:16 neno la Mungu linasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Haleluya. Neno la Kristo likae kwa wingi. Unajua, tunapomwomba Mungu, tunapomtafuta Mungu, pia omba hayo maombi kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio litakuwa msaada. Unajua kitu cha ajabu sana kwamba Mungu wetu huwa hawezi kulikwepa neno lake. Analiangalia neno lake na analituma ili liweze kufanya mapenzi yake. Kwa mfano, labda wewe unaumwa. Unapoumwa unakumbuka neno la Mungu linasema nini kwa habari ya huu ugonjwa. Neno la Mungu linasema nini? Ukienda katika Isaya ile 55 unaona neno la Mungu linasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unaona, wakati mwingine yanakuwa ni magonjwa ya kutengenezwa.
Ninaposema magonjwa kutengenezwa, wako wachawi wanaweza kukuloga, wanaweza wakafanya vitu vya ajabu, lakini unapokuja kuomba neno la Mungu, ukasimama katika neno la Mungu, neno la Mungu litakusaidia. Ile Isaya 54 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yangu, na kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu nitauhesabu kwamba ni mkosa, na huo ndio urithi wa watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Huyu mtu anapoomba Mungu sasa, anaomba Mungu, amejaa neno la Mungu, kama nilivyosema kwenye kitabu cha Wakolosai 3:16, umejaa neno la Mungu. Omba maombi ukiwa umejaa neno la Mungu, ukilitamka neno la Mungu kutokana na shida ulionayo. Haleluya, haleluya. Pia unaweza ukatumia neno la Mungu kwamba mimi nimepewa mamlaka. Kwa mfano Mathayo 16 na ule mstari wa 19 anasema nimewapa funguo za ufalme wa Mungu kufungua yale yaliyofungwa na kufungulia yale yaliyofungwa. Unaona, yaliyofunguliwa kwenu. Ina maana unatumia mamlaka, kwamba kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo katika Mathayo 18:18 neno la Mungu linasema yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungulia duniani yatakuwa yamefunguliwa duniani. Kwa neno hilo ninasimama kufungua kila kifungo nilichofungwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapoomba namna hiyo, kwa kujaa neno la Mungu, kwa kulitumia neno la Mungu, shetani analiogopa neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ni Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapokuwa umejaa lile neno la Mungu, tafakari hilo neno la Mungu, ona kuwa Mungu ni mwema na Mungu anakuwazia yaliyo mema. Haleluya, haleluya. Ile Zaburi 119 na mstari wa 105, neno la Mungu linasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Unaona, kumbe neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Jamani, taa kazi yake ni kumulika. Kwa hiyo neno la Mungu linakuonyesha ukanyage wapi, usimame wapi, usisimame hapa, kwa sababu kuna hatari. Kwa hiyo unapoangalia neno la Mungu, neno la Mungu litakusaidia. Naongea na nafundisha hili somo linaposema ufanye nini unapoangukia kwenye shida, ufanye nini unapoangukia kwenye matatizo. Simama katika Mungu, utaona Mungu akikusaidia. Kwa hiyo namba 3 nimesema shikilia neno la Mungu. Utashikaje neno la Mungu kama usomi? Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu ndio unapata fursa ya kulijaza neno la Mungu kwenye moyo wako na kwenye ufahamu wako. Hilo sasa inakuwa ni silaha yako, unaitumia wakati wa mapambano, unatumia wakati wa shida. Haleluya, haleluya. Mungu atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 4, neno la Mungu namba 4, point ya 4 inasema kwamba kuwa na imani na uvumilivu. Uwe na imani na uvumilivu katika changamoto yoyote unayokutana nayo. Uwe mvumilivu, uwe na imani, uwe mvumilivu. Hilo ni tunda la Roho ambalo linapatikana katika Wagalatia ile 5 na mstari wa 22. Kuna neno uvumilivu. Vumilia katika changamoto hiyo. Hiyo changamoto sio ya kudumu, itapita. Katika Zaburi 23 neno la Mungu linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Unaona, nijapopita. Hili neno alisemi nijapokaa, nijapo lala kwenye mauti. Anasema nijapopita. Kwa hiyo hiyo changamoto nataka kukuambia ni mpito tu, ni safari ya kutengenezwa, ni safari katika kutengenezwa huko utauona utukufu wa Mungu. Bila shaka utamtukuza Mungu, utamuinua Mungu katika shida unayokutana nayo. Kwa hiyo uwe mvumilivu. Na katika Waebrania 11 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya, haleluya. Kumbe tukiwa na imani, amini kwamba Mungu lazima atakutoa kwenye hilo teso ulilo nalo. Mungu atusaidie sana. Mungu atakutoa kwenye hilo teso ulilo nalo. Vumilia, vumilia mateso, vumilia hiyo shida, Mungu atakusaidia. Ninaposema hivi, nimemwona Mungu katika maeneo mbalimbali.
Pia hata hapa kanisani kwangu nimemwona Mungu akiwasaidia watu kwa namna tofauti sana. Yuko kijana mmoja ambaye tunaabudu naye hapa kanisani. Huyo kijana alipokuwa darasa la 4 alimeza shilingi. Alimeza shilingi hii coin kabisa, akameza shilingi. Kwa hiyo mzazi wake akahangaika na yeye mwenyewe akahangaika, wakajaribu kumpeleka hospitalini, wakampa dawa, wakasema labda atajisaidia kwa haja kubwa itatoka. Lakini hawakujua sasa kama ilishatoka au vipi. Akiwa darasa la 4, kumbe ile pesa ilibaki kwenye utumbo. Imebaki kwenye utumbo. Nataka kukuambia kwamba mpaka leo yule kijana ni mzima. Akiwa darasa la 4, darasa la 4, darasa la 5, shilingi iko tumboni. La 6, la 7, form 1, form 2, form 3, form 4. Amekaa miaka kama 13, akamaliza form 4 sasa akawa tu yuko nyumbani. Sasa siku moja, ila mama yake ni muombaji. Amekuwa akimtafuta Mungu sana huyo mama. Amekuwa akimtafuta Mungu sana. Sasa siku hiyo mtoto alikuwa anajiandaa, ni kijana sasa. Ila tu mwili ulikuwa unanyong'onyea, unanyong'onyea, mara aseme tumbo linauma, mara kifua kinauma. Alipita kwenye wakati mgumu huyo kijana pamoja na familia yao. Kwa hiyo mama amekuwa akihangaika sana na huyo mtoto, kwamba huyu mtoto sijui tangu alimeza ile shilingi afya yake haijatengamaa. Lakini asante kwa Mungu, huyu Mungu ninayemhubiri, huyu Mungu ninayemtegemea. Siku moja akawa amepanga kwenda kwenye mkesha. Lakini kabla ya kwenda kwenye mkesha, alikuwa anapanga kwenda kwenye mkesha kwa ajili ya kupiga vyombo kanisani ili wajiandae kwa ajili ya ibada. Akamwambia mamake, nasikia hapa kwenye koo mama kama kuna kitu, mama kama kuna kitu, nataka kutapika nashindwa, nataka sijui nifanyeje nashindwa. Mamake akamwambia, mwanangu, tapika basi hicho kitu, utapike kwa jina la Yesu. Akasema, mama, kiko hapa kwenye koo, nashindwa, nashindwa namna hata ya kukitoa. Mamake akamwekea mikono, akaita jina la Yesu. Akasema, Mungu wa mbinguni, mimi nakutegemea. Na yule mama ni mjane, mume wake alishafariki, lakini alikuwa mcha Mungu, mtumishi wa Mungu kabisa. Kwa yule mama akaweka mkono juu ya mtoto. Ninakwambia habari halisi, sio za kugushi. Tena ni gushi kwa nini habari hizo? Ninataka nikutie moyo kwamba vumilia. Huyu mama pamoja na mtoto wake kumeza ile shilingi, amekaa na shilingi ndani ya tumbo la mtoto kwa miaka 13. Sasa siku hiyo ilikuwa ni jioni ya saa 2, akamwekea mkono, akasema, mwanangu, sasa naamuru hicho kilichokaa kwenye koo, tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Aliposema tapika kwa jina la Yesu, akatapika. Kuangalia kwenye yale matapishi, wakakuta na shilingi imetapikwa. Haleluya, haleluya. Oh, ninampenda Yesu wa Nazareti. Yule mama akaichukua ile shilingi, wakaimwagia mwagia maji kuitoa pamoja na yale matapishi, akaiweka kwenye kitambaa, kwenye karatasi, akaileta madhabahuni. Akasema, mchungaji, mama mchungaji, Mungu ametutendea mambo makubwa ya ajabu. Angalia shilingi ile ambayo mtoto alimeza akiwa darasa la 4, akiwa mtoto mdogo, alikuwa anachezea tu hiyo shilingi mdomoni, bahati mbaya ikaingia tumboni. Sasa hebu fikiria, tulishasahau, tukasema aka kijana huwa kananyong'onyea tu, lakini sasa hivi amependeza, amenenepa. Kumbe ile shilingi ilikuwa inamdhoofisha. Ibilisi alikuwa amepanga mabaya kwa yule mtoto, ama angeweza kufa. Na sasa hivi ninasema ni muda mrefu tangu ile shilingi imetoka. Haleluya, haleluya. Waliniletea nikapiga na picha, nikashangaa. Tukamtukuza Mungu, wakamshangilia Mungu, kanisa lote tukamtukuza Mungu. Tukasema hakika madhabahu tunayoitumikia Yesu Kristo tunayemhubiri anatenda mambo makubwa ya ajabu. Basi ina maana huyo kijana ni mzima mpaka leo, ni mzima mpaka leo, yaani ana afya njema. Na tangu ile shilingi imetoka sasa ni zaidi ya miaka kama 5, anaendelea kumtumikia Mungu, anaendelea kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mama alivumilia.
Pamoja na hiyo changamoto alivumilia, na huyu kijana alivumilia. Walikuwa wanaendelea kumwamini Mungu, wanasema iko siku Mungu atamponya huyu mtoto, iko siku Mungu atamponya huyu mtoto. Hebu wewe fikiria, kwa nini ile shilingi ilibana namna hiyo? Ilibana kwa muda mrefu. Kwa nini asingejisaidia kwa haja kubwa? Ilikaa muda mrefu mpaka wote tukasahau, wote wakasahau, wakasema labda alishajisaidiaga, lakini kumbe ilikuwepo. Ninataka kukuambia kwamba huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa ajabu. Kwa changamoto yoyote unayokutana nayo, tatizo lolote unalokutana nalo, sharti umwamini Mungu na uvumilie. Endelea kumwangalia Mungu. Ushindi upo. Ushindi upo. Katika kitabu cha Yakobo 1 ule mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Unaona, mkifahamu ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ni majaribu, ni majaribu lakini ndugu yangu, mimi nikwambie kwamba endelea kuvumilia, uko mwisho wa jaribu lako. Haleluya. Namba 6, endelea kumtukuza Mungu katika shida ulio nayo. Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumsifu Mungu, endelea kumwimbia Mungu katika shida ulio nayo. Yaani hata kama unaweza kuimba kawimbo kidogo kwenye tenzi, msifu Mungu katika tatizo ulilo nalo. Utaona Mungu atatengeneza njia. Mungu atakushukia, kwa sababu Mungu wetu anakaa katika sifa. Neno la Mungu linatuambia hivyo, Mungu anakaa ndani ya sifa. Mungu anapenda sifa. Msifu Mungu katika shida yako, mwambie Mungu, wewe ni mkubwa mno. Kama ulikausha bahari ya Shamu, wewe unaweza kunitoa kwenye tatizo hili. Kama uliweza kuwapa wana wa Israeli kware jangwani, wewe Mungu unaweza kunisaidia. Ni wewe Mungu, nimesoma habari zako. Ulitoa maji kwenye mwamba, wana wa Israeli wakanywa yale maji, wakawapa na mifugo yao. Mungu, leo utanipa maji ninayohitaji. Ninayo kiu, ninayo kiu ya uzima, ninayo kiu ndoa yangu isimame, nina kiu watoto wangu wakujue wewe, nina kiu ili mke wangu apone, nina kiu ili mimi mwenyewe niwe mzima. Msifu Mungu. Unapomsifu Mungu, utaona Mungu anakatakata vile vifungo vyote ulivyofungwa. Haleluya, haleluya. Katika Matendo 16 ule mstari wa 25 utaona Paulo na Sila waliimba gerezani, milango ya gereza ikafunguka. Hawa watu walipokuwa wanahubiri walikuja kukamatwa wakafungwa gerezani. Soma huo mlango wa Matendo 16 mstari wa 25. Lakini walipokuwa wamefungwa mikono yao na miguu yao, waliendelea kumsifu Mungu. Yaani katika matatizo msifu Mungu. Utaona Mungu pia. Hiyo ni silaha kubwa sana ambayo Mungu anaweza kukusaidia. Kwa hiyo Paulo na Sila walipokuwa wanaimba wakiwa gerezani, hebu fikiria, umefungwa mikono na minyororo na miguu pamoja na wafungwa wengine, lakini wanasifu kama vile kwamba hawana vifungo vyovyote. Walipokuwa wanaendelea kumsifu Mungu, walipoendelea kumtukuza Mungu, ndipo gereza likatikiswa. Malaika alishuka akafungua ile vifungo vyote vikakatika, wakawa huru. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu, tunapita katika mambo mengi. Dunia hii ni ya uharibifu. Wakati mwingine tunatembea tunakutana majini, wakati mwingine tunatembea tunakutana na mapepo na uovu wa kila aina. Ni kazi za Ibilisi. Kwa hiyo wakati mwingine ukuta umekumbwa na tatizo, Ibilisi kazi yake yeye ni kuchinja, kuua pamoja na kuharibu. Ukisoma Yohana 10 mstari wa 10, shetani kazi yake ni kuharibu, lakini yuko Yesu kazi yake ni kuleta uzima. Kwa hiyo hata unapoangukia kwenye matatizo mbalimbali, ufanye nini? Muangalie Mungu. Mungu atakusaidia. Kwa hiyo milango ya gereza ikafunguka kwa wale ndugu. Sifa huleta nguvu na kuvunja vifungo vya kiroho. Sifa. Nakumbuka kuna wakati niliugua sana. Niliugua sana na mume wangu hakuwepo, alikuwa ameenda kusoma. Sasa nilipokuwa nimeugua hivyo, asante kwa Mungu, kuna madaktari fulani wakaja kunisaidia pale nyumbani.
Wakanichukua wakawa wamenipeleka kwa daktari mmoja ambaye alikuwa anaishi karibu na hospitalini. Lakini nataka kukuambia nilikuwa naumwa sana. Yaani nikisema nilikuwa naumwa ina maana nilikuwa naumwa mpaka inafika wakati nazimia, napoteza fahamu. Nilikuwa naumwa sana. Sasa nilipokuwa kwa yule daktari, kwa nini nilikaa kwa daktari hawakunipeleka hospitalini? Wakasema jamani, huyu mama, kwa sababu yule daktari alikuwa ameokoka pamoja na mke wake, wakasema akae tu hapa nyumbani, kama atazidiwa tutampeleka hospitalini. Kwa sababu mimi nilikuwa nakaa mbali na hospitali. Kwa hiyo nikawa pale kwa wapendwa. Lakini nilipokuwa hapo kwa wapendwa, sasa kuna ndugu walikuwa wamekuja kuniona, kunisalimia kwamba Mama Bukuku anaendeleaje. Wakafika pale wakanisalimia. Waliponisalimia nilijisikia tu niko kama vizuri vile. Nikasema basi niwatoe. Wakasema usifike mbali. Nikamwambia ngoja niwatoe. Niliwatoa pale nyumbani, tulitembea hatua kama 5 hivi, hatua fupi tu kutoka pale kwenye mlango wa nyumba ya daktari. Tulipotembea kidogo tu, mimi kwa mbele niliona kama giza linakuja. Lilipofika tu karibu na mimi, nikasema tu Yesu. Niliposema Yesu, nikawa nimeanguka. Kumbe nikawa nimezimia tayari. Kwa hiyo wale niliokuwa nimewasindikiza wakaanza kupiga kelele. Wasa jamani, mama ameanguka, Mama Bukuku ameanguka. Wakaja wakanichukua pale, wakawa wanakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa wakanipeleka nyumba nyingine ya jirani ya dokta. Wakanipeleka wakanilaza kwenye kochi, wakawa wanakimbilia madaktari ili waje kunisaidia. Hapo wakawa wanaomba, wanakemea, wanakemea. Mimi kwa kweli nilikuwa sioni chochote na nilikuwa sisikii chochote. Ila nilipoamka, nikaamka tu, niliamka nikakaa, nikacheki nyumba namna, nikaona sio ile niliyokuwa nimekaa. Nikacheka tu. Nilipocheka wakaniambia, mbona unacheka? Nikasema, nashangaa nimefikaje kwenye nyumba hii. Nafundisha somo ambalo linasema ufanye nini unapoangukia kwenye mateso, ufanye nini unapokutana na shida ngumu ambazo mwanadamu wa kawaida hawezi kukusaidia. Yupo Mungu anayeweza kukusaidia. Yupo Mungu anayeweza kukusaidia. Haleluya, haleluya. Basi nilipokuwa nimeamka wakaniambia unaumwa wapi? Nikamwambia sioni hata popote panaponiuma. Basi wakanichukua tena, tukaondoka, tukatembea taratibu, nikaenda kwenye ile nyumba tuliokuwa tumefikia. Nilipokaa pale sebuleni, nafundisha kwamba endelea kumtukuza Mungu. Namba 5, unapokuwa umeangukia kwenye matatizo mbalimbali, endelea kumsifu Mungu. Nilipofika tu pale nyumbani, nikashangaa lugha imetoweka. Yaani lugha yangu ikaisha. Nikitaka kuongea siwezi. Kumbe nilikuwa naumwa sana, lakini nimefika mahali mimi naona hata siumwi popote. Jamani, ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, popote unaponisikiliza, ni kweli unaweza ukakutana na mambo magumu. Mimi nilikutana na kile kipindi kwangu kilikuwa ni kigumu sana. Kwa sababu nikiwaza mume wangu hayupo, yuko mbali, sasa mpaka aje afike atanisaidiaje? Lakini Yesu hasafiri, Yesu hakai mbali, Yesu anaweza kukusaidia. Sasa lugha ilipokuwa imepotea, nikawa nataka niwasemeshe wanipe tenzi za rohoni ili niimbe. Ninapowaangalia, yani nashindwa kuwasiliana nao. Wanasema unataka kusema nini? Unataka nini? Na waangalia. Lakini nikaiona tenzi walikuwa wameiweka kwenye kabati. Nikanyanyuka mwenyewe, nikaenda nikachukua ile tenzi ya rohoni, nikafungua namba 61 ambao wimbo unasema tumesikia mbiu Yesu anaponya. Nilipochukua ile tenzi nikafungua namba 61. Nataka kuimba tumesikia mbiu Yesu la ponya. Yani nikashindwa kabisa kuimba. Kwa hiyo nikawa naimba kimoyomoyo, tumesikia mbiu, nimeshika ile tenzi, natingisha kichwa tu, naimba kimoyomoyo, naimba kimoyomoyo. Mungu alishuka kwa namna ya ajabu. Akaona mwanangu ananisifu kimoyomoyo, ameshindwa kutoa sauti kwa sababu ya kuumwa. Kwa nini Mungu asishuke na kuniponya? Niliona Mungu ameshusha nguvu yake. Mungu ameshusha nguvu yake ndani ya mwili wangu. Oh, namshukuru Mungu.
Huyu ninayemhubiri. Yamkini na wewe umepita katika shida na changamoto za aina mbalimbali. Sielewi unapitia na nini, lakini Yesu yupo, anaweza kukusaidia. Kwa hiyo nilipomaliza kuimba wimbo beti zote naimba kimoyomoyo. Nilipomaliza ule wimbo nikafunika tenzi namna hii, nikaiweka. Baadaye nikakuta naweza kuongea. Haleluya, haleluya. Nikawa naongea. Sasa kumbe ulikuwa unataka kuchukua tenzi. Ndiyo, kumbe ulikuwa unataka. Nilikuwa ninaimba wimbo kwamba tumesikia mbiu, Yesu Roho anaponya. Kwa sababu nilikuwa nahitaji uponyaji. Kwa nilitafuta wimbo unaohusiana na uponyaji. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kumbe nyimbo, tunapomsifu Mungu, unapopita kwenye changamoto mbalimbali, msifu Mungu, mtukuze Mungu, mwambie Mungu, najua unaweza. Kama ulimsaidia fulani, kama ulimsaidia na fulani, na mimi utanisaidia. Kama uliwasaidia wana wa Israeli, kuna wakati wakawa wanahitaji maji, wakakosa maji. Mungu ulimwambia Musa, katoe maji kwenye mwamba, na akaupiga mwamba, maji yakatoka, wakanywa. Mungu leo anaweza kukusaidia, akakupa haja ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Namba 6, tafuta msaada kwa watumishi wa Mungu waliookoka. Tafuta msaada kwa watumishi wa Mungu waliookoka. Yako makanisa mengi ya watu waliookoka, makanisa ya EAGT, yako makanisa ya TAG, yako makanisa ya Pentekoste, watu waliookoka. Ninaposema watu waliookoka, ninamaanisha kwamba wao wamepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wamepewa mamlaka ya kufukuza pepo. Hatufugi pepo sisi. Sisi hatufugi pepo. Katika jina la Yesu tunakemea pepo, kwa jina la Yesu wanatoka. Tafuta kanisa kama hilo la watu waliookoka. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kusikiliza mafundisho ya kwenye Sibuka TV. Watumishi ambao tunahubiri kwenye Sibuka TV tumeokoka, tunampenda Mungu, na sisi hatupungi pepo, tunatoa pepo. Tena hatuhitaji malipo yoyote. Usitangulize pesa kwamba nitatuma pesa waniombee. Hapana, sisi tumepewa neno la Mungu, tumepewa mamlaka bure, tunatoa pepo bure, kila kitu tunaombea bure. Kama ni sadaka, nenda katoe kanisani kwako, kamshukuru Mungu baada ya uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuta watumishi wa Mungu waweze kukuombea. Neno la Mungu katika Mathayo 10 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toweni bure. Haleluya. Ninampenda Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo kwa mujibu wa neno hili, ndio maana nakwambia usihangaike na tatizo lako kule nyumbani. Ondoka, nenda kwa watumishi wa Mungu ili waweze kukuombea, kwa sababu sisi tumepewa katika Marko 16:16 mpaka 17 kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao wagonjwa watapata afya. Haleluya! Unapofanya hivyo, Mungu anatenda mambo makuu ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja mimi na rafiki yangu mwalimu aliyeokoka tukakutana na mwanafunzi mmoja. Mwanafunzi huyo alikuwa anasoma shule ya msingi, lakini akawa haoni, yani haoni kabisa. Hizi eyeballs, mboni ya jicho, unaona kabisa macho yanazunguka zunguka hivi, unaweza ukafikiria anaona, lakini haoni. Tukamwita yule mtoto, tukamwambia kwamba we mtoto, vipi? Akasema mimi mwalimu sioni kabisa, nashindwa kuandika. Ndio maana yani nakuta tu nasubiri labda mtu aniandikie, sioni kabisa. Tukamwambia we mtoto, unamwamini Yesu? Akasema hapana, mimi sijamwamini Yesu, mimi nina dini ambayo sisi hatumwamini Yesu. Tukamwambia sasa Yesu anaweza kukusaidia. Yesu anaweza kukusaidia. Nenda nyumbani, kaingie chumba cha ndani, wewe nenda kaombe haya maombi. Sema, Yesu, nimesikia wewe unaponya. Yesu, nasikia wewe unasaidia. Yesu, nifungue haya macho. Yule mtoto alikuwa anashindwa kabisa kuona. Akaondoka yule mtoto. Unajua walimu tunaaminika sana.
Akaamini yale maneno tuliyomwambia, akaenda nyumbani akasema, pamoja na kwamba sisi dini yetu hatumwamini Yesu Kristo, basi mimi nitaomba kama walimu wangu walivyoniambia. Yule mtoto kweli aliingia chumbani, akarudisha mlango, akawa anatusimulia sasa alivyokuja siku nyingine shuleni. Akasema kwamba mwalimu, akasema Yesu, nasikia wewe upo na wewe unaponya, naomba unisaidie, uniponye haya macho. Alipoomba namna hiyo, alituambia yule mtoto akasema, alikuwa ni binti, akasema aliona mwanga umeingia chumbani. Ulipoingia chumbani kukawa kweupe kabisa. Pale pale alipona macho, akawa anaona. Kesho yake alikuja na furaha na shangwe. Akasema, walimu, mimi sasa hivi naona. Tukimwambia hebu soma hapa, anasoma. Hebu angalia, anaona kila kitu. Haleluya, haleluya. Ufanye nini unapoangukia kwenye tatizo? Ufanye nini unapoangukia kwenye mateso, kwenye shida? Tumaini Mungu. Mtumaini Mungu. Namba 7, simama katika ahadi za Mungu. Simama katika ahadi za Mungu. Isaya 41:10 inasema, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haleluya, haleluya. Unajua ahadi za Mungu ni kweli na amini. Pia katika Wakorinto 2 mstari, Wakorinto wa pili 1:20, neno la Mungu linasema maana ndani yake ahadi zote za Mungu ni amina. Jina la Bwana libarikiwe. Ahadi zote za Mungu ni kweli na amina. Mungu anaheshimu ahadi zake. Kwa hiyo simama katika ahadi za Mungu. Simama katika ahadi za Mungu. Mungu alikuja kuwaokoa wenye shida. Mungu alikuja kuwasaidia wenye shida. Unaposoma Mathayo ile 11 mstari wa 28 mpaka 30, neno la Mungu linasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wako ni nini? Yamkini mzigo wako ni ulevi, mzigo wako ni dhambi, mzigo wako ni uzinzi, mzigo wako ni magonjwa. Hata kuna watu wanafanyaga hivi vitu. Anapolewa anasema mimi sipendi kuwa hivi. Mimi sipendi kufanya hivi vitu ninavyovifanya, najikuta tu nimefanya. Huo ni mzigo. Nenda kwa Yesu. Yesu atakusaidia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapokwenda kwa Mungu, unapoenda kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Simama katika ahadi. Simama katika ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu ni nyingi. Kwa mfano Mathayo 7 mstari wa 7, neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, kwa sababu kila aombaye hupewa, na kila atafutaye hupata, na kila abishaye atafunguliwa. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kwa kutumia neno la Mungu, Mungu atatatua matatizo yako. Mungu atatatua shida yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki chache zimepita, nilikuwa nafundisha kwenye TV. Mama moja akanipigia simu, anakaa mkoa wa mbali, akasema, mwalimu, mama mchungaji, mimi nina shida na mtoto wangu. Mtoto wangu yuko boarding school, lakini mtoto wangu akisimama tu popote anajikojolea. Nikimwambia we unajikaza, anasema siwezi kujikaza, siwezi kubana mkojo mama, hata nikiwa kwenye kiti, hata nikiwa macho, nikisimama mkojo tu unatoka. Nikienda kukaa na wenzangu mkojo tu unatoka. Kwa hiyo mama, ninahitaji msaada wa Mungu, ninahitaji msaada wako. Yule mama aliposikiliza kwenye hii Sibuka TV akanipigia simu. Aliponipigia simu nikamwambia mtoto yuko wapi? Akaniambia yuko shule. Nikamwambia aha, basi kama yuko shule haina shida, tutatuma jina la Yesu, tutaomba Mungu ili Mungu kule kule amfungue yule mtoto. Mtoto anaitwa nani? Akanitajia jina lake. Nikaomba pamoja na yule mama, nikamwambia amini kwamba Mungu anaweza kutenda mambo makuu ya ajabu kwa mtoto wako. Basi nikaomba Mungu, nikamwombea yule mama, tukituma jina la Yesu, tukituma damu ya Yesu ikamfungue yule mtoto kule shuleni alipo. Tulipoomba Mungu, tukaomba Mungu, Basi tukamaliza, nikamwambia mama, amini kwamba Mungu amekwisha kufanya. Haleluya, haleluya. Baada ya kusema hivyo, baada ya kama wiki mbili zimepita, maana nilichukua mawasiliano na yule mama. Kwanza kabla sijampigia akanipigia yeye mwenyewe. Nikamwambia ni nani ndugu yangu? Akasema ni mimi niliyekupigia, mtoto wangu akiwa na tatizo 1 2 3. Nikamwambia aha, kumbe ni wewe. Unasemaje mama? Akasema mtoto sasa amerudi nyumbani ni mzima kabisa. Amesema lile tatizo limeondoka. Nikamwambia mama, mshike Yesu, kwa sababu watoto wanahitaji msaada wako. Neema ambayo Mungu ameachilia kwako ya wokovu, umshike Mungu, usimwache Yesu, na ndio utawasaidia watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Yamkini unapita katika shida, katika matatizo, na pengine yamedumu muda mrefu. Ninakwambia usikate tamaa, usiende kwa waganga wa kienyeji, usiwaze kujiua, usiwaze kujiua, kujidhuru. Bado Mungu yupo, alikuja kwa ajili ya wenye shida. Namba 8, kumbuka ushindi wako uko ndani ya Yesu Kristo. Hilo lazima ukumbuke. Kumbuka kwamba mimi ushindi wangu upo ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo atanisaidia. Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 37 mpaka 39, neno la Mungu linasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala yaliyo juu wala yaliyo chini havitaweza kututenga na upendo wa Kristo Yesu. Haleluya! Hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutuokoa, kwa ajili ya kututetea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo elekeza, jua kabisa ushindi wako, elekeza macho yako kwa Yesu. Kumbuka kwamba ushindi wako uko ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo aliyekufa msalabani, Yesu Kristo aliyemwaga damu yake msalabani. Tena neno lake linasema uhai wetu umefichwa katika Kristo ndani ya Mungu. Haleluya! Mungu yupo anayeweza kutusaidia. Kuna wakati nilienda Mashariki ya Kati, nchi ya Israeli. Sasa tukawa tumefika pale kwenye bahari mfu. Tulipofika kwenye bahari mfu, tulikuwa Watanzania wengi tu ambao tulikuwa tumeenda mahali pale. Sasa tulipofika pale, nikashangaa wenzangu kumbe walikuwa wamebeba machupa wazi. Walikuwa wamebeba makonteina mengi walitoka nayo huku kutoka Tanzania. Tulipofika pale, basi nikakuta watu wanazoa ule udongo, wanaweka kwenye makonteina, wanachota maji, wanaweka, na hata kwenye ma supermarket ya kwao, kwenye maduka yao, tulikuta wanauza mafuta mengi yameandikwa anointing oil, anointing water. Watu walikuwa wananunua, wanasema yani hii ni mali kweli, tunapeleka kwetu Tanzania, tutaenda kuwapaka wagonjwa, tutaenda wakajipake mafuta haya, wakapake haya maji ili wawe wazima. Sasa mimi nikawa nashangaa tu wenzangu wanavyosomba vile vitu, wananunua kwa pesa nyingi, kwa dola nyingi sana. Mama Bukuku, we ununui? Nikasema mimi jamani, hivi vitu mimi wala sinunui. Sinunui maji, sinunui haya mafuta. Kama nanunua ninunue mafuta ya kujipakaa tu, lakini siwezi kupeleka kwa ajili ya kwenda kuuza eti watu waweze kupona, kwa sababu sisi tuna jina la Yesu. Jina la Yesu linaweza kutenda mambo makubwa ya ajabu. Haleluya, haleluya. Unaona sasa? Kwa hiyo kumbuka, ushindi uko ndani ya Yesu Kristo. Hauwezi ukapatikana kwenye maji, hauwezi ukapatikana kwenye visaidizi vyovyote, kwenye mafuta. Ninasema hivyo vitu kwa sababu niliviona watu wanavyonunua, wanavyoshangilia kuvinunua, wamejaza kwenye mabegi. Hata wakati tuko uwanja wa ndege, mimi nikaa nashangaa. Nasema mbona wenzangu wana mabegi makubwa mno, alafu yanaonekana ni kama hayana mizigo, hayana nguo za kutosha, mbona mabegi makubwa wanaburuta mabegi makubwa? Kumbe wenzangu wana taarifa kwamba tukienda huko watanunua vitu vingi, kama maji, ule udongo, mafuta watajaza. Nikasema wajinga ndio waliwao, wataenda kuwadanganya. Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie. Jamani, mimi ninalisema jina la Yesu. Jina la Yesu peke yake lina uwezo wa kukutoa kwenye matatizo, lina uwezo wa kukutoa kwenye shida, lina uwezo wa kukuokoa, lina uwezo kukuponya. Nimemwona Mungu akinisaidia, akiniponya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alituachia jina. Jina hili la Yesu Kristo linaweza kutenda mambo makuu ya ajabu. Unapoita jina la Yesu, mapepo yanakimbia. Unapoita jina la Yesu, majini yanatimuka. Unapoita jina la Yesu, kifo kinakimbia. Ninaposema kifo, vifo vya kutengenezwa. Kufa tutakufa, lakini tufe kwa mpango kamili wa Mungu na tutaishi milele pamoja na Yesu Kristo. Ndio maana katika Warumi 8 anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya. Hebu tuwaone watu waliomtegemea Mungu, waliopita kwenye mateso makali. Mmoja wapo ni Ayubu. Unaposoma katika Ayubu, ukianza Ayubu 1, unaona huyu ndugu alikuwa mtu mwaminifu sana kwa Mungu. Alipoteza mali na watoto wote na afya yake. Licha ya mateso makubwa, hakumkana Mungu. Hakuwahi kufanya upumbavu wowote mbele za Mungu. Alimwangalia Mungu pamoja na kuishiwa watoto na mali na kila kitu, lakini mwisho wake tuliona Mungu alimrejeshea. Alimrejeshea watoto wazuri katika dunia ya wakati ule. Jina la Bwana libarikiwe. Pia yuko Yusufu. Yusufu kijana huyu aliuzwa utumwani na ndugu zake, alifungwa gerezani bila kosa, lakini aliendelea kumtegemea Mungu. Mwisho Mungu alimuinua na kuwa kiongozi mkubwa katika nchi ya Misri. Huyu Yusufu alipita katika mateso mengi, na mateso yalianza kwa ndugu zake. Inawezekana kabisa kama ndugu hawamjui Mungu, mateso yanaweza yakaanza kwa ndugu. Sisemi mateso yako ulio nayo ndio yameanza kwa ndugu, ila mimi nakufundisha kwamba unapopita kwenye wakati mgumu ufanye nini? Mwangalie Mungu. Haleluya. Yusufu alimtegemea Mungu mpaka gerezani, alimtegemea Mungu. Lakini ndio huyu alikuja kutolewa gerezani kwa ushindi mkubwa na akawa kiongozi mkubwa katika nchi ya Misri, na mfalme wa wakati huo akampenda Yusufu kwa sababu alikuwa mcha Mungu sana sana, na mateso yake yaliisha. Hata ndugu zake waliomuuza walienda kupona kwa Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwingine ni Daudi. Daudi aliteswa na kufuatiliwa ili auawe na mfalme Sauli. Aliishi jangwani kwa muda mrefu, lakini aliendelea kumtegemea Mungu. Mwisho akawa mfalme wa Israeli. Unaposoma ile Samueli wa kwanza, ukisoma mlango wa 16 mpaka wa 31, utaona jinsi ambavyo Daudi sasa baada kupita kwenye mateso mengi mengi, lakini mwisho wa siku akawa mfalme. Mungu anakusudia jambo jema na wewe. Mungu ana makusudi na maisha yako. Usiogope. Lakini yuko mtu mwingine anaitwa Daniel. Ukisoma Danieli 6, huku hatutasoma kwa ajili ya muda. Ukisoma Danieli 6, Danieli alitupwa katika tundu la simba kwa sababu ya kumwomba Mungu. Unaona, huyu kwa ajili ya kumwomba Mungu. Alikuwa anamuomba Mungu asubuhi, mchana na jioni. Waliambiwa waabudu miungu, wasiombe tena Mungu waliokuwa wanamtegemea. Lakini Daudi alisema sitaacha kumwomba Mungu. Aliendelea kumwomba Mungu. Mungu alimlinda na simba hawakumdhuru Daniel. Haleluya. Shadraki, Meshaki na Abednego, hawa ni watu pia walikataa kuabudu sanamu, walitupwa katika tanuru ya moto. Mungu aliwaokoa ndani ya tanuru. Ukisoma Danieli 3 utaona. Unaona, hawa wote ni mashujaa wa Mungu. Hata katika Agano Jipya tunamwona Paulo mtume alipigwa na kufungwa gerezani na kuteswa mara nyingi, lakini aliendelea kuhubiri Injili bila kukata tamaa. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa kumtumikia Mungu. Inawezekana kabisa kumtumikia Mungu hata tujapopita katika mateso. Hata Yesu Kristo mwenyewe ni mfano mzuri wa kuigwa. Alikataliwa, akateswa na kusulubiwa msalabani. Akavikwa taji ya miiba, akapigwa mijeredi na Wayahudi. Yule aliyeponya viwete wao, yule aliyeponya vipofu wao, Yule aliyeponya wagonjwa wa miaka mingi, yule aliyefufua wafu wao, ndiye waliyemtundika msalabani. Ndio maana tunafanya kumbukumbu ya Pasaka, sikukuu ya Pasaka. Yesu Kristo aliyeteswa msalabani alisema imekwisha, imekwisha. Alipokuwa anataka kukata roho akasema imekwisha. Ina maana matatizo yote yamekwisha, magonjwa yote yamekwisha, mikosi na balaa imekwisha. Akasema imekwisha, akaisalimu roho yake. Huyo alimwaga damu msalabani. Yesu Kristo tunayemhubiri ndiye aliyeliacha jina la Yesu. Jina la Yesu, tunapoliita jina la Yesu lazima uokoke. Unapoliita jina la Yesu lazima Yesu akusaidie. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu. Ninaye mshirika mmoja hapa kanisani, mshirika wetu, mama mmoja ambaye mtoto wake aliugua sana sana. Aliugua, alikuwa anaumwa, kale katoto kakawa kamekonda, yani kimebaki tu kichwa. Unajua yule mtoto alikuwa anaumwa nini? Alikuja kushangaa tu yule mama, shingo hapa hapa kwenye shingo ya mtoto pametoboka, alafu kuna kitu kama utumbo kiko hapa kinatokezea namna hii, kama kinyama fulani ambacho kilikuwa kinashawishi sana kukichomoa au kukivuta, kukitoa. Mimi mwenyewe niliona yule mtoto kwa sababu ni mshirika wetu, naye alikuwepo hapa. Nikasema jamani, na bado yupo hapa kanisani. Yule mama alienda hospitalini, akaenda hospitali kubwa ya rufaa. Alipoenda kule, madaktari wakajaribu kutoa kile, wakasema mama, hiki kitu hatuwezi kutoa kwa sababu hatujui mzizi wake umefika wapi. Hatujui mzizi wake umefika. Katoto kako hoi. Unajua mtoto kuwa hoi. Yaani tulibaki tunaomba Mungu tu. Lakini yule mama alijifunga kibwebwe, aliendelea kumwomba Yesu. Yule mama ameokoka, anampenda Mungu. Haleluya. Na ni kiongozi ndani ya kanisa letu. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mama aliendelea kumtazama Mungu, aliendelea kumwomba Mungu. Asubuhi kukicha akiamka anakuta bado ndio kinaendelea kukua. Kilikuwa kinakuwa kama utambi mweupe hivi wa ile, kama ile mifagio ya kwenye mopa ile cheupe, kinaendelea tu kutoka. Yaani unatamani uchukue hata kijiti, labda njiti ya kiberiti ukikwangue namna hii. Lakini madaktari walisema mama, usikiguse, kiache. Hatuwezi kufanya operation hapa maana liko mahali pabaya kabisa. Lakini yule mama aliendelea kumtumaini Mungu, aliendelea kumtumaini Mungu, akaendelea kuomba. Ninaposema anaendelea kuomba, lilikuwa ni tatizo alafu la muda mrefu. Ufanye nini unapokuwa kwenye matatizo mazito? Ufanye nini? Usiende kwa waganga wa kienyeji, usianze kujipaka madawa ya kienyeji, usianze kuambia sijui kitu gani. Mwangalie Mungu. Kwa yule mama alipoendelea kuomba Mungu, siku ikafika, yule mama akashangaa tu, asubuhi wanaamka wakashangaa kile kidude kimedondoka kitandani, pale pamebaki kovu kama shimo. Kwa hiyo tukamshangilia Mungu. Ninaposema huyu mama sasa ni mzima, yule mtoto ni mzima kabisa, Mungu alimponya. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, naomba nikuombee pale ulipo. Kama hujaokoka, naomba unifuate maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee, nimekukosea, uniokoe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Katika jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen. Nitamke tena maombi ya mwisho kwa wewe mwenye shida. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwangalie mama yule, mwangalie baba yule ambaye amenisikiliza kwenye TV hii. Mungu, ninaomba umsaidie, umuokoe, umponye, umsaidie. Kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen. Mawasiliano yangu ni 0754 552 889. Pia unaweza ukanipata kwenye akaunti ya YouTube, andika Mwalimu Dr. Suzana Bukuku, utanipata. Mungu akubariki. Tumaini Mungu, usimwache Mungu. Amen.